Mradi huu ulianza mwaka wa 2018 na walianza na phase 1 ambayo ilikuwa ni mahali pa kuweka machine ama warehouse. Tukaenda phase 2 ambayo ilikuwa ni maofisi na sorting shed. Tukaenda phase 3 ambayo ndio ilikuwa ni mambo ya mabarabara na mahali pa kusafishia maji, mahali pa kuweka end product na mahali pa kuweka takataka pale disposal shed.
Huu ni mradi kwa kizungu wanaita mega project ama flagship project ambayo inaenda into phases ama unajengwa kihawamu. Awamu ya kwanza ilikamilika, awamu ya pili ikakamilika, changamoto ikakuja kwa awamu ya tatu ambayo mwenyekiti ameeleza.
Kile ambacho kimekwamisha mradi ni kwamba contractor aliyekuwa anafanya phase 3 alisimamishwa. Sisi kama kamati tuliomba, maanake alikuwa mara unakuja kwa site hayuko, mara unakuja unamkuta kwa site hakuambia yuaja. Sasa utakagua vipi vitu vyake? Tukiangalia ile kazi, unaamka asubuhi unakuja unakuta kabla zimewekwa, hujui kumewekwa nini chini.
County government imefanya kazi nzuri kwa sababu wamejenga, tumeona mijengo.
County inajenga vitu vyake in phases kwa sababu ya scarcity of resources. Na nilipouliza nikaambiwa mradi wa kwanza ulikuwa ni warehouse, na nikaingia kwa warehouse nikaona kweli imekamilika. Alafu nikaenda mahali kunaitwa processing shed ama ripening shed, mahali ambapo matunda yanawekwa bakteria alafu yanaiviana. Nikaangalia hiyo shed imekamilika, ni materials ndio bado hazijakuja pale. Nikaenda tena kwa powerhouse, nikaona powerhouse iko sawa. Hata wewe mwenyewe Morara uliona kwamba kuna solar panels ziko pale. Mwisho nikaangalia administration blocks zote ziko sawa.
Ukienda mahali mimi na Kebaso tumetoka Nyamira, hakuna mradi hata mmoja umetengenezwa kama huu tumeona hapa. Hata pale kwao kuna mandizi, kuna avocado. Na gavana wao badala aombe mafactory ya kutengeneza mandizi na avocado, alienda kuomba mochari. So yeye alifanya vizuri kuja akatuambia hapa. Yes, sisi tumeona mijengo hapa kusema kweli. Mijengo iko na mijengo ni mizuri.
Yule mnini investor akisikia kwamba mimi nataka nipelekwe fruit processing plant lakini imetumia milioni 600 na haijakamilika, ilhali huyu mtu ambaye anasema imetumia milioni 600 hajasema kwamba huu mradi unajengwa kiawamu, hajasema kwamba huu mradi kuna kazi ilifanyika mbovu, serikali ikachukua hatua kupitia kwa kamati, yule mkandarasi akasimamishwa. Je, sisi wa Kwale, huyu mtu aliyekuja kutuongelesha hivi anatupenda ama ni adui yetu?
Kwale huwezi haribia jina kwa sababu kila mtu anaona. Morara, kila mtu anaona. Hata mimi naweza kubear witness. I've done the research myself. Saa 4 nilikuwa Shimba Hills kwa mtambo kule, na mtambo baada ya miezi hii inayopita contractor atapatikana na mtambo utaendelea na tutakunywa juisi watu wa Kwale.